Tunawezaje kupata tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Hebu niambie ndugu yangu, hapa mimi nimeondoka kutoka Samaria nimerudi hapa sasa Igosi. Ngoja niwaambie ndugu zanguni, umalaya haujawahi kumwacha mtu salama. Umalaya haujawahi kumwacha mtu salama. Na ndiyo maana ndugu zanguni nataka niwaambie, na kama kuna kitu kibaya duniani, vyanzo vya mambo mabaya yote, basi nasema ni umalaya. Ndugu zangu akina mama, ngoja tu, hebu tuzungumze kipengele hiki. Imani ni kuwa na uhakika na jambo lile lolote ulilosikia. Paulo anazungumza katika kitabu cha Ibrania, anazungumza kwamba ni bayana na mambo yasiyoonekana, lakini ni mambo fulani fulani. Lakini mimi Mwanyagawa leo nasema hivi, imani ni kuwa na uhakika na jambo lile ulilosikia. Maana yake mimi kama Nyagawa mtoto wa Samuinami nasema hivi, ni nani aliyeniambia mimi? Ni nani aliyeniambia mimi ni Nyagawa? Mama mnijibu. Aliyeniambia mimi naitwa Nyagawa ni nani? Ndio, mama aliniambia mimi naitwa Nyagawa. Lakini inawezekana mimi ni Mwachaula. Ndugu zangu wanakuja kuniambia, si unaona unaofanana kina Chaula hao? Sasa imeshakuwa kazi. Maana mama anaweza akasema lolote. Unajua mama anaweza kusema lolote lile kwa sababu yeye ndio yeye anajua anakuzaa anazaa yeye. Kwa hiyo hata mimi nilijikuta naitwa Nyagawa, lakini kwa kweli niangalia angalia nikaona kweli naitwa Nyagawa kweli. Nikaona ndugu zangu tumefanana. Ndugu zanguni, hapa ninachotaka kuzungumza mimi leo nazungumza kwenye imani za kishirikina. Unajua mama akishakaa amepakata mtoto. Amepakata mtoto, ananyonyesha. Sasa ili baba yako ili chawi. Sasa mtoto unamnyonyesha mtoto alafu na baba yako ili chawi. Huyu mtoto anapokea moja kwa moja kupitia manyonyo na yale mama ambayo unamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Na hapa kama leo inawezekana hata Igosi leo tunakaa majirani na Mungu anasikia. Tunasema hivi, ndugu zanguni, katika mambo yote tunayozungumza leo, tunachowarithisha watoto wetu sicho ndicho. Na ndiyo maana mpaka leo utaambiwa hapa Igosi, yule baba mchawi amepataje mtoto mdogo miaka 18 19 kuzungumza kwamba yule baba mchawi? Nani kamwambia? Nani kamwambia? Leo hii wazee wengi wanaambia wachawi, sio kwamba kwa sababu gani, inawezekana kwa sababu ya yale wanayosikia.